The Grandmaster Production.
Kaseepodcast.
Ah, HB.
Karibu sana watu wangu, naitwa Kaseepodcast. Aha, ama ukipenda niite Kaseepodcast mweene kadae. Na siku ya leo kwa wale ambao nyinyi ni wageni katika hii my podcast show, ni kwamba unaweza kufinya subscription button tuweze kusonga mbele, uweze kunisupport na mimi niweze kukupeleka umbea katika kila kona. Na today being on a Friday, nataka tuende moja kwa moja hadi pale nchi jirani ya Tanzania. As we all know, Tanzania wamekuwa na election na hizo elections zimekuwa ni yani mambo yote. Wasee wameandamana, wasee wamechoma vitu, wameharibu everything possible kukataa the president Samia Suluhu. Na the reason being hakuna opponent, because tunajua kama ni election lazima kukuwe na like kila msee ana run ako na opponent wake. Kama una run for presidency you have to have the opposition ama msee mwingine mwenye ako against you, pia yeye anataka kiti, because tunasemanga hata tukienda kwa mchezo hauwezi kimbia peke yako, you have to be two or more for you to have the win. Now the case of Tanzania is very different case, na iko hivi: the opposition leader Bwana Tundu Lissu amekuwa detained for long.
Kuanzia sasa nakaa gerezani kwa sababu ya tarehe 29 tu. Kesi imekwisha hapo. Kesi kwisha.
Now because it's election time, ikabidi manzee msee aweze achiliwa. Now the Tanzanian people, kama tu hapa tu Kenya vile tunafanya mambo yetu, ukileta mambo yako tunaandamana, tunakufanyia vile vile tunafanyanga. Now the wasee wameishi kusema Tanzania ni wapole, ni waoga, wamekaliwa, oh. Then all of a sudden siku ya election wameenda wameharibu maballot, wameharibu ma polling station, wameenda wamechoma ma petrol station, wameharibu kila yani gari yako, kama ulikuwa umeweka gari yako hiyo sticker ya CCM, burn down, burn down. So the revolution in Tanzania now, because sasa wasanii, kulikuwa na the celebrities na the so-called influencers wa Tanzania wenye walikuwa wanasifu mama. Now the people of Tanzania are likely to go against them. Kama wewe ni influencer wa Tanzania ama msanii wale wakubwa wataje wote, kina Diamond, kina Harmonize, kina nani, wase wa Tanzania nao wameamua kuboycott the artists ama the influencers wenye walikuwa wakisupport CCM ama wenye walikuwa wakisupport the president Samia Suluhu. Now, reason being, the people don't want the presidency na wanasema hizo election ni null and void, hakuna kitu kaa hiyo. Now, hapa Kenya, our own Eric Omondi, as we all know, Eric Omondi ni activist na ni influencer, ni comedian, is the king of comedy. Na Eric Omondi leo ameenda pale kwa mtandao akaandika hivi: "There is a storm or a strong wind of change blowing in the African continent. Things and system and anyone who try to stop the wind will be carried away with it." Eric Omondi anasema kuna upepo unakuja katika African continent, na ukifika hapa African continent hauwezi zuilika, na mwenye atajaribu kuizuia utambeba. Hiyo ni proverb. In short, anamaanisha aje? Anamaanisha the African countries tumeanza ku wake up. So African countries kama youths tumeanza ku wake up. Wewe kama leader and aufanye kenye sisi tunataka, ama unafanya chenye kiko against the katiba ama the law of whichever given country. Now the youth wameanza kuamka, na vile wanaamka wanafanya ni kama tuseme tu ku renovate the country, like wameanza kufanya vitu zingine zenye hatukuwa tuna expect zinaweza fanyika. Let's take example Tanzania.
Na hakuna mtu amewahi fikiria kama Tanzania wanaweza andamana vile wameandamana. Because kila msee alikuwa anahofia Kenya. But now tumeishi kusema Tanzania ni waoga. See what they have chenye wanafanya sahi. Eh? So Eric Omondi akasema hivi. And hii ni warning. Eric Omondi alikuwa anapea the influencers wa Tanzania. Listen to this. So influencers wa Tanzania na wasanii wote wa Tanzania wale wanajulikana, Eric Omondi amewapa onyo. Anasema hivi, kama wewe ni kiongozi au msanii, lazima umtumikie mwananchi. Mwananchi ndiyo mwenye nchi. Mwananchi ndiye mwenye analipa ushuru. Mwananchi ndiye anayenunua tiketi yako kama msanii. Hakuna kiongozi bila mwananchi. Hakuna msanii bila mwananchi. Mungu amekupa sauti, umtetee mwananchi. Amekupa nguvu, umpiganie mwananchi. Kama wewe ni msanii, kuwa upande wa mwananchi. Unasikia? Mwananchi ndiye atakaye kufanya uwe msanii mkubwa. Hivyo ndo Eric Omondi anasema. Now, based to this thing, in short, Eric Omondi anasema aje? Anasema kama wewe ni msanii mkubwa wa Tanzania ama wewe ni influencer, unafaa ukuwe pande wa wananchi. Usikae pande ya serikali. Manake serikali sio wenye wananunua tiketi zako ukiweka show. Serikali sio wenye wanawatch video zako ukiweka pale kwa YouTube. Ni hao wananchi. So kama wewe ni msanii na wewe ni mjanja, ungana na wananchi. Be part of the citizen and you will see good. Because hao wananchi wakiamua kuboycott muziki wako, nani atausikiza? Hao wananchi wakisema hawatakuja show zako, nani watakuja? Maybe serikali imekulipa uadvertise either chama ama ufanye campaign. But before uchukue hiyo contract, jiulize mara mbili. In case of kiumane, ni wapi nitaangukia? Maanake serikali wanaweza kupea bodyguard, maaskari, nini, uchungwe. Utachungwa ndio. After hiyo issue ikiisha, utabaki na wale wananchi. Hao ndo wamesubscribe pale kwa YouTube yako, ndio wamekufollow Instagram, ndio wamekufollow Facebook, ndio wamekufollow TikTok and in any platform. So the moment shida itaingia, utakuwa pande gani? Ni wananchi ama ni serikali? But Eric Omondi amekwambia be wise, kaa kwa wananchi. Ukiweka show, mwananchi ndo anayenunua tiketi, kuna mtu mwingine? Mwananchi. Na akinunua tiketi, nunua tiketi akuja kwa show yako. Unaona? Na hivyo ndo inakuwa. Naitwa Kasee Podcast. Tuzidi kusonga pamoja. See you next time. Bye bye.